Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo walipoachana, Aunty alimove on na kupata mwanaume mwingine ambaye alimweka katika Instagram na watu wakawa wanamfahamu na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Mose Iyobo, yeye aliendelea kuwa hivyo hivyo, na hata alipokuwa akihojiwa alikuwa anamuelezea vizuri sana Aunty Ezekiel, hakuwahi kumsema vibaya, lakini hakuwahi kuonekana kuwa na msichana mwingine tofauti na ilivyokuwa kwa Aunty Ezekiel. Na wengi waliona kama vile Aunty anamdhalilisha sana baba wa mwanae, lakini ndio hivyo yaliyotokea, wakawa wameacha na sasa hivi wamerudiana tena na mapenzi ni motomoto. So leo siku ya Christmas, Aunty Ezekiel ameweka mfululizo wa picha zenye vibe ya Christmas wakiwa na mtoto wao Cookie, mapenzi motomoto. Katika posti hii hapa ambayo yupo sasa na mpenzi wake Mose peke yake, Aunty ameandika, sura imeumbwa na haya jamani, mume wangu mwenyewe, mume wangu peke yangu. Nasema hivyo cause raha ya penzi bana kudamshi kama hivi. Sasa najiuliza, ina maana mwaka mzima alipokaa huko jamani, hata kupostiana na bwana jamani. Eti ni posti. Thanks so much Baba Kuki wangu kwa heshima ulioendelea kunitunzia wewe, kama wapo wale hivyo hivyo kisirisiri kama ARV. Nakupenda sana, mimi ndo mkeo na wewe ndio mume wangu. Hashtag mama lao, hashtag baba lao. Kwa hiyo unaona, I appreciate kitendo cha Mose Iyobo kutoonesha kwamba ana mpenzi mwingine kama ambavyo tunaona watu wengine labda angekuwa mwingine, kwa sababu Aunty tayari kwa move na mtu mwingine na anampost kama anampenda sana. Mose naye labda angetafuta mwingine akafanya hivyo hivyo, lakini yeye alikausha na kuendelea kuwa hivyo hivyo, na kiukweli alikuwa anaumia sana, lakini ndio hivyo. Sasa hivi yameisha, na bila shaka Aunty anajuta kidogo kipindi kile alivyokuwa anamuumiza mume wake ama mpenzi wake, lakini ndo maana sasa hivi ana appreciate zaidi, kwa sababu yeye heshima yake kwa Mose Iyobo ilibakia kuwa pale pale. Bila shaka huu ni uhusiano ambao pengine utadumu zaidi, kwa sababu tayari wamekusha ona madhaifu ama mapungufu ambayo wanakuwa nayo wasipokuwa pamoja. Unaona, nadhani breakup ilikuwa na funzo kubwa kwao, kwa sababu wamegundua jinsi ambavyo wanapendana na wanahitajiana kama mtu na mpenzi wake, lakini pia kama wazazi wa mtoto wao Kuki. Kwa hiyo bila shaka hiyo itakuwa ni lesson kubwa sana kwao, na pengine itakuwa sio rahisi kuachana tena kama ilivyokuwa mwanzo. Au wewe unasemaje? Maana wengine hapo wanasema, umeona mtu anasema kuachana kuko pale pale. Wajua tena watu wa Instagram, wananchi wa Instagram sometime wanaamua kukatisha tu tamaa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.